Simama kwa miguu yako.
Rise up.
Piga makofi mbele za Bwana.
Clap your hands for Jesus.
Haya, fungua macho yako nitazame. Fungua macho yako nitazame.
Open your eyes and look at me.
Sema mimi ni mzima.
Say, I'm healed.
Mimi ni mzima.
I'm healed.
Endelea kunitazama. Sema mimi ni mzima.
Continue looking at me. I'm healed.
Simama kwa miguu yako sawa sawa. Nitazame mimi, sema mimi ni mzima.
Say, I'm healed.
Majini hamniwezi. Endelea kunitazama, nitazame, niangalie mimi. Sema mimi ni mzima. Jina lako unaitwa nachukua, ndio. Jina lako nani?
Lalia.
Lalia, unakaa wapi?
Nakaa na hapa Idamu.
Hapa hapa. Aida Boboys. Tatizo lako nini?
Yes.
Mbona unadondoka baada ya maombezi?
Nimeteseka sana na magonjwa miaka 27 ya maradhi.
27. Pole sana. Unateseka na nini?
Vitu vinanitembea kwa mwili mzima.
Okay.
Yaani maumivu kila sehemu.
I say.
Nakosa amani, ndoto mbaya, kukimbizwa, vita vya kwenye usingizi kila mara.
Miaka 20. I say.
Nateseka.
Mungu amesikia kilio chako.
Asante Yesu.
Wakati wa Bwana umefika.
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 Napokea. Asante Yesu.
Wakati wa Bwana umefika.
Baba, nikumbuka Baba, nimeteseka.
Mungu amekukumbuka.
Asante Yesu.
Waliokutesa na kukuroga, huu ni mwisho wa kilio chako.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Unalia machozi ya mwisho, furaha inakuja nyuma yako.
Asante Yesu.
Furaha inakuja nyuma yako.
Nashukuru Mungu.
Haleluya.
Asante Yesu.
Haleluya. Vile vitu utaviona tena.
Amen.
Wamisri utawaona tena.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Asante.
Uzima huu ni wa kwako kabisa.
Amen.
Sikiliza, umesema unaitwa nani?
Lalia.
Lalia. Tuko hapa kwa siku 4, usikose. Utakwenda kuthibitisha.
Amen.
Ndoto zitakuwa historia.
Amen.
Aliyekuloga, wako wanaokuloga wako hapa hapa boys.
Amen.
Wako hapa hapa ni boys. Lakini Mungu anataka atawapiga atawatandika kama alivyomtandika Farao. Wewe nawe hatimaye kilio chako. Wewe nawe hatimaye utacheka.
Amen.
Nawe utafurahi.
Yesu. Amen.
Oh.
Nimeteseka hata kutumika, situmike, natamani nitumike, lakini siwezi juu ya maradhi. Oh, Yesu.
Basi kilio chako basi. Waisraeli walicheka na wewe utacheka. Asante kwa uzima huu. Utaviona tena, utavisikia.
Amen.
Unavisikia sasa hivi?
Hapa.
Hakuna. Hebu viangalie. Hebu wewe ni mzima, wewe ni mzima. Wewe ni mzima.
Nilikuwa siwezi kugeuza shingo.
Sasa hivi unageuka kama pia.
Nilikuwa siwezi kugeuza shingo. Hata nikitembeza gari naambia mtu anitizame upande.
Jamani, watu wanateseka. Watu wanateseka sana.
Asante Yesu.
Teseka sana. Sasa hivi geuka kabisa. Geuka. Geuka. Hebu mpe nafasi atimue mbio hapa.
Yesu.
Mpe nafasi atimue mbio hapa. Sogea kidogo.
Yesu amenikumbuka.
Yesu amekukumbuka, wala usiogope. Yesu amekukumbuka. Msiondoke bado, na ninaendelea na maombezi. Sogea, tunaanza na moja tu hapa. Hebu njoo mwanangu, hebu jaribu kukimbia ukienda hivi. Sema mimi ni mzima. Rudi tena, mimi ni mzima. Makofi yako wapi nyie watu? Mna wivu?
Hallelujah.
Mama amenikumbuka. Miaka 27 ya magonjwa jamani. Nimeteseka.
Unanitazama, hii ni Idaho Boys. Siku ya kwanza Mungu anafanya. Waambie wagonjwa walioko hapa Idaho, Yesu yuko hapa kuwaponya bure. Hakuna pesa, hakuna gharama, ni kwa jina la Mnazareti. Lakini aliyekuombea hapa, nataka ufanye zoezi.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Yaani usirudi nyuma kabla hujamaliza maombi. Endelea kunisogelea. Hata kama unaroga ni mchawi wewe mwenyewe, sogea tu hapo, usiogope. Leo ni zamu yenu, hata kama ni mchawi unapona hapa. Amina. Endelea kunisogelea.
Bado naendelea. Umesema unaitwa Eliza?
Lalia.
Lalia. Ulikuwa huwezi kugeuka hivi. Ulikuwa huwezi.
Oh, yes. Nilikuwa siwezi, yani nimeteseka sana.
I say. Fanya yani hata push up unapiga.
Nasikia niko mwepesi.
Maskini, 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 maskini. Jamani, kaendeshe gari, utaendesha kwenye highway mpaka watu watakushangaa.
Amen.
Utakwenda kwenye highway mpaka watu watakushangaa.
Amen. Amen.
Mungu amefungua. Wakati wa Bwana ukifika,
Amen. Amen.
unakuwa mtu mwingine.
Amen.
Haleluya. Jamani, Yesu anaponya bure. Ukiona wachungaji wa mafuta na maji, msiende, watawekea mizigo mingine. Miujiza ni kwa jina la, ndio tunaona Biblia nzima inasema hivyo. Hakuna mahali pa kununua maji wala mafuta. Msihangaike na maji na mafuta wakati Yesu yupo. Amina. Niwashukuru sana waliotupa nafasi hapa Idaho. Wamekuja kumuokoa huyu mama. Waliolipa nauli kutoka Afrika mpaka tukaja hapa, wamekuokoa.
Amen.
Kuna watu wame pay the price mpaka kufika hapa.
Na ndio gesi nilizungumza, nilikuwa nikiomba nikisema, Baba, mimi sijawahi kukutizama hata kwa TV. Leo ndo safari ya kwanza kukuona vile gesi walitoa tu kwenye mtandao. Nikasema mimi sitamtizama, lakini nitamwomba Mungu kwa siku tatu. Niko naomba Babu nionyeshe kama ni mchungaji wa kweli. Hakika kwa siku moja nilikuona safari mbili. Unamfungua dada mmoja hivi, simjui mimi nilikuwa upande hivi, unamfungua unamwambia kwamba hivi umepona. Wengine mtu anakuwa anashuhudia sema, oh, mchungaji angeliishi hapa, angelifanya siku nyingi hapa, huyo dada angelifunguliwa. Sasa nikatoka kwenye usingizi, nikaomba tena, nikamwomba Mungu nionyeshe. Nikaona tena naenda sehemu moja hivi nakuta nyumba ya mtumishi, sijui kwake, lakini nilimkuta yeye, wakanithibitisha sema hapa ndo kwa mchungaji. Basi nikakuta kuna umati wa watu wengi wanasubiria maombi. Nilipofika pale nikasema, mimi nilikuwa niko napita tu, nikaona tu, nikauliza hapa si ndo kwa ule mchungaji mwenye alitoka Afrika hapo kwenye anapanga? Aseme ndio. Nikaona ni nyumba ya mtumishi ya pastere pale. Wakaniambia seme hapa ndo kwenye ule mtumishi anakaa. Nikasema na mimi nitasubiria. Sasa wakati nilipofika pale nilikuta wamama wawili wako pale. Wakanilimbikizia maneno, wakanisemesha maneno mabaya. Tukaanza magomvi pale pale, tunasubiria utuombee. Tukaanza magomvi pale pale, nikamupiga ule mama. Baadaye nilimupiga kisha nikaanza sema, kwa nini sasa mimi mwanakuja kuombewa hapa tena naanza kupigana?
Ndio ushindi huo. Ndio ushindi.
Basi nikapita nikatoka, sikuombewa tena, mimi nikaenda, lakini niliacha namtandika kwa sababu nilisemeza maneno mabaya na nikaona kwenye usingizi yeye ndio mwenye ananifanya hivi.
Yes, yeye ndio anakufanya hivyo.
Yeah.
Umempiga, umemmaliza.
Yeah.
Amina. Jamani, mkisikia watu wanasema naomba michango tulete watumishi, changeni. Unaona tu kwa mama Penina, sijui mama yule wanani yule Usango Nyasa, ndio amelipa gharama kwa kufika. Baba askofu katupokea hapa, baba mchungaji.
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Lakini tukisikia vitu kama hivyo mmoja kuombewa, tafuteni watumishi wa kweli.
Amen.
Waombeeni wachungaji, wawaletee watumishi wako, watumishi wa kweli. Waambie waletee watumishi wa kweli.
Ndio.
Waletee watumishi wa mafuta, wadidimiza zenu zitakuwa mbaya. Amina.
Amen.
Nyinyi ni watoto wa Mungu, sio watoto wa mchungaji. Nyinyi ni wana wa sisi wachungaji ni watumwa tu. Mimi sina watu.
Ndio.
Watu wote ni wa Mungu na mimi ni mtumwa, ni nyampara tu. Amina. Na kila mchungaji ni mtumwa, hana watu. Watu ni wa nani? Nauliza, watu ni wa nani?
Ba Mungu.
Nyinyi ni wa Mungu, sio wa mimi. Mimi sikufa kwa ajili yenu. Nyinyi ni watu wa Mungu, mimi ni mtumwa, nimekuja kuwatumikia. Mungu kanituma, atakayenilipa ni Mungu. Haleluya. Siku za mwisho hizi wachawi watathibitika.
Amen.
Na mama utapona, na mchawi wako leo nakuombea. Nataka nikuhakikishie atakufa. Unataka afe, unataka aishi?
Nimeteseka, nimeteseka na familia yangu na nyumba yangu yote na uzao wa tumbo langu, sisi wote na hatuko wazima ndani ya nyumba.
Wote.
Sisi sote tuko wadhaifu, huyu aumwe leo, huyu aumwe kesho, tumeteseka.
Wakati wa Bwana umefika.
Amen.
Wakati wa Bwana umefika.
Amen. Amen.
Unaanza ukombozi wewe, utakomboa na familia yako yote.
Amen. Nashukuru Mungu.
Kabisa.
Asante Yesu.
Kabisa.
Asante Yesu.
Amekutesa miaka 20, utacheka.
27 mchungaji.
Na 27.
27 ya mateso.
Can
Nimezaa kwa magonjwa hivyo hivyo mpaka na kumesha watoto wangu kwa maradhi tu. Hivyo hivyo tu.
you hear that? Good 27 years.
27.
Good 27 years.
Yeah.
Mtu anateseka.
Anaishi ndani ya mateso.
Siku yake na siku ya amani.
Lakini siku moja tu Mungu amemtoa. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Ukiona watu wanamchukia mchungaji wa kweli, ujue ni wachawi.
Amen.
Ukiona kokote unaona wanasema, ah, mchungaji gani huyu? Ujue kuna tatizo. Wachawi wanasaga meno. Na kama mpo wachawi hapa, mtatoka na kusaga meno. Waambie wachawi wa Idaho, wakati nakuja hapa mara ya kwanza kuna watu waliomba, mchungaji uondoke upesi, uondoke Idaho. Mungu amesema uondoke hata kuchoma. Nikaambia nitawachoma nyinyi wenyewe. Nimeenda, nimerudi na nimeenda tena na nitarudi. Wachawi wote wa Idaho lazima mkipatepate. Niko hapa kwa siku 4. Nimemleta Yesu wa kweli. Amina.
Amina.
Waliokuroga wanarogwa wao.
Amina.
Wakirudia tena itakuwepo backfire. Mateso yote yaliyokuwa kwa miaka 20 yatarudi kwao.
Amen. Amen. Amen.
Kama uko hapa usirudi tena kwa imani.
Amen. Amen.
Amina. Kama wewe ndio unakuwa una mchawi, usirudi tena kwa mama. Maana Mungu amempa ulinzi. Ukirudi tu haya uliyomletea yatarudi kwako.
Amen.
Na kama huko huko unanisikia, usirudi.
Amen. Asante Yesu.
Utaumbuka hizi siku 4 hizi kabla sijaondoka hapa, hizi wiki 2. Unaweza ukaja hapo na garagara. Mungu anaweza. Mwaminini Mungu. Huyu miaka 27 hapa Ulaya, Amerika kuna madaktari wazungu wana uwezo wote, vipimo vyote.
Asante Yesu. Asante Yesu. Magonjwa hayapatikani, asante Yesu, hayapatikani hospitali.
Hayapatikani kwenye vipimo.
Asante Yesu.
Hayapatikani. Ameenda hospitali zote amemaliza.
Asante Yesu.
Yako mambo kwa wanadamu hayawezekani, kwa Mungu yanawezekana. Amina. Bure kama hivi kapona bure dakika 2 tu.
Asante Yesu.
Yesu amemgusa kapokea.
Asante.
Wewe nawe unapokea.
Amen.
Amina.
Amen.
Sasa nimeshakuombea. Nataka ufanye ambalo huwezi kufanya. Sawa mama? Ufanye ambalo huwezi kufanya. Yaani kama huwezi kuchuchumaa basi ni wakati wako. Wakati wanaimba mama mchungaji, na ni kama wewe unafanya zoezi.
Kama wewe nakuimbia Mungu wangu leo, nani kama wewe?
Nifuateni mimi hapa, kimbia. Nifuateni mimi hapa twende. Nifuate mimi, nifuate mimi, nifuate mimi.